Alhamisi ya tarehe 8 mwezi wa 3 2018, nikukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni Zanzibar Leo, likipambwa na habari kubwa inayosema kipigo cha Botswana chazua jambo Yanga. Kipigo cha Botswana chazua jambo Yanga. Na habari nyingine nasema chuo Basra Miembeni City za tota ligi kuu. Hizo ni habari mbili kubwa zilizopambwa na katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ngangari yawahenyesha Al-Masry sasa kuwafuata Misri. Na habari nyingine nasema TFF yawarudisha CAF watuhumiwa wa rushwa. Na Jay-Z Beyonce watangaza ziara ya pamoja. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwamuzi wa kimataifa asiyepepesa macho dimbani, huyu ni Jonesia Rukyaa. Mwamuzi wa kimataifa asiyepepesa macho dimbani. Basi ndio habari iliyotawala, habari picha iliyotawala gazeti hili ni ya Simba ngangari ikiwahenyesha Al-Masry sasa kuwafuata Misri. Ni baada ya kutoka magoli 2-2 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga hali tete. Yanga wana hali tete. Hili gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa spoti, Yanga wana hali tete. Na habari nyingine nasema ya moto bendi iko poa, asema Bella. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine katika gazeti nasema Mayweather atumia milioni 2 usiku mmoja. Jeuri ya fedha hiyo. Habari gazeti jingine ni gazeti Mwananchi katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inasema mvua umeme vyaitibulia Simba. Mastaa wanane kuibeba Yanga Botswana. Hii mvua umeme vyaitibulia Simba ni baada ya Simba kushika kasi ya hatari ambapo alikuwa akitafuta goli la ushindi, lakini ghafla umeme ukakatika na spidi kupoa. Basi tuiombee katika mchezo utakaofuata waweze kushinda kwa goli 1-0 ambalo ndio litakaloweza kuwavusha kwenda katika hatua nyingine. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema kocha aichambua Yanga kipigo cha Waswana. Kocha aichambua Yanga kipigo cha Wabotswana. Na habari nyingine nasema Alaba aiweka njia panda Bayern. Alaba aiweka njia panda Bayern. Habari kubwa kabisa katika gazeti nasema Simba Waarabu ngoma draw, mpira wasimama kwa nusu saa baada ya mvua kubwa iliyopelekea umeme kukatika uwanjani. Na gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mvua umeme zaibania Simba. Nyota Township Rollers atekwa Jangwani. Na habari nyingine nasema Nsajigwa matumaini juu. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema bahati yao Waarabu. Habari nyingine nasema Dogo Janja apiga mkwara mzito. Dogo Janja apiga mkwara mzito. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Real Madrid Liverpool mambo yao safi Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 28. Yanga yaweka rekodi ya Afrika. Ni rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kuijua hiyo rekodi ambayo imewekwa na Yanga. Katika gazeti hilo la Habari Leo. Gazeti mahususi la michezo ni Spoti Leo. Gazeti Spoti Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba hafungwi nyumbani na Mwarabu aisee. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili. Simba hafungwi nyumbani na Mwarabu aisee. Habari nyingine nasema kesi Shishimbi waundiwa tume Gaborone. Niyonzima atoa ya moyoni Simba. Habari nyingine nasema Messi ndiye kidume wa La Liga. Sadio Mane aichimba mkwara Man United. Hiyo ni Sadio Mane anasema Mane aichimba mkwara Man United. Sadio Mane wa Liverpool. Na gazeti na katika upande wa mwisho wa gazeti hili la Sport Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Messi ndiye kidume wa La Liga. Basi kujua kwa nini ndio kidume wa La Liga, nunua gazeti lako la Sport Leo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mani yaichimba mkwara Man United, tushaisoma katika ukurasa wa mbele. Na gazeti mahususi tena jingine hili ni Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Simba saluti wahenyesha Al-Masry wakitoka sare ya 2-2. Mkude, Kapombe, Okwi, Jang hatari, umeme mvua vya waokoa Waarabu taifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Township aitaka Yanga, atamba Jangwani wakifika bei wataipenda timu yao. Amshangaa Lwandamina kushindwa kuwatumia wachezaji wake kusoma mchezo. Habari nyingine nasema ndoto ya Shishimbi yatimia, apata bonge la dili kuipa mamilioni Yanga. Habari nyingine nasema AC Milan yashikilia hatma ya Arsenal ya Arsene Wenger. AC Milan yashikilia hatma ya Arsenal na Wenger. Habari nyingine katika gazeti nasema nyota Township Rollers akili Yondani ni mashine, kesi balaa. Madrid yamliza Neymar. Yaani katika kombe la Champions League, Manara asema tumelinda heshima ya nchi. Ni baada ya kutoka sare ya magoli 2-2 na Waarabu, kwamba tumelinda heshima ya nchi. Upande wa mwisho gazeti la Bingwa nasema walete tu, walete tu, walete, asema waje tu. Gazeti nasema waje tu. Porto yampa jeuri Klopp, asema Liver haihofi vigogo Ulaya. Klopp asema waje tu. Madrid wamliza Neymar. Na habari nyingine nasema AC Milan ilivyoshikilia hatima ya Arsenal na Wenger. Habari nyingine katika gazeti nasema niondoke, mtasubiri sana, asema Wenger. Basel hawa Man City si mchezo. Basel wasema hawa Man City si mchezo. Na habari nyingine nasema Mourinho alamba dili kombe la dunia. Ni gazeti linapambwa na habari picha kubwa kabisa ya Klopp akisema waje tu, na akisema kwamba Porto yampa jeuri Klopp, asema haihofii vigogo Ulaya. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani kila siku. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii kama ni mara yako ya kwanza kukutana nayo, na hakikisha umebonyeza kengele ili uweze kupata notification. Asante sana na Alhamisi njema.